Dad, tunachelewa ukumbini.
Usijali, wewe ndio unayeolewa. Hata tukirudi kesho, wamekununulia gauni la milioni 1,800,000, limekauka bado linaumiza macho. Hebu twende tukatafute gauni lingine, anakuja waziri kwenye harusi yako. Akute mwanangu kavaa kama mwanasesere.
Hata kula pia sijala.
Utakula, muda upo, waache wasubiri. Ukumbi una AC, vinywaji free, chakula chipo mpaka chakula kesho kutwa. Waondoke waende wapi? Tunaingia na waziri.
A few moments later.
Sasa mbona jina la mtandaoni ni kubwa, duka banda la kuku? Tutapata kweli mavuazi? Habari yako?
Salama, karibu.
Ha, una gauni gani la harusi la gharama?
Yapo kuanzia 600,000, 800,000 kuendelea.
Ah, hizo mbona bei za sanda? Nataka bei za magauni ya harusi. Hicho 800,000 kuendelea huko kuendelea, sidhani kama kunafika chimilioni.
Kwani unataka nini?
Una mfano gani wa gauni ambalo alishavaa msanii mkubwa?
Lipo. Alivaa marehemu Bibi Kidude kwenye show yake ya siku ya Muungano.
Show? Kwa hiyo it's all the fashion.
Dad, tuondoke bwana. Yaani humu naona nguo zote zipo tu kama za manesi.
Yaani duka linakosa nguo ya kuanzia milioni 7, 10 kuendelea.
Nimshonee sasa hivi.
Umshonee?
Ndiyo. Uone nitakavyomshonea parachuti. Unazihaki duka langu afu unaniambia nikuuzie. Nikuuzie nini? Sawa duka langu la manesi. Nyie mnafanya nini humu ndani? Nyie ni manesi. Eti nikupe nguo ya milioni 10. Nimpe duka langu afae.
Isho. Huruma sana. Kumbe masichini kapana chi nimetaja bei ndo mtaji wa duka. Oh, pole sana. Ujue sipendagi kumkera mtu. Nisamehe sana, nisamehe sana. My presence. Hebu muombe msamaha anko.
Ha, uncle sorry.
Ujue tulipagawa na vitu tunavyoposti Instagram. Kumbe magauni ya Instagram yanawakawaka ya dukani yamezimwa taa. Tusamehe sana. Hii dhambi ya kukera itanitesa sana mpaka nafika kwangu. Mimi nimesomea dini. Nikimkera mtu inanisumbua. Right, ningejua hichi chiduka kina nguo za gharama, ningepita nje kama ambulance inawaisha mgonjwa. Maana harusi ya binti yangu anakuja waziri. Sasa hivi vimulimuli vya umu akivaa binti yangu itakuwa balaa. Bora gauni alilochukuliwa mwanzo lina gharama, ila linaumiza macho. Kwa hiyo au tufanye kitu kimoja, ninunue chochote, nichukue nini?
Siuzi kitu, ondokeni.
Masichini kasha panichi, kwani nimekukera?
Una muda hujatundikiwa diripu.
Isho azidi kupanichi. Hebu tuondoke mwanangu, tuondoke. Tukatafute duka lingine. Kwa hizi batiki sijui kama atapata wateja.
No.
Kakangu habari, mimi sioni. Naomba msaada hata wa hela ya kula.
Huoni eh? Umejuaje mimi wa kiume? Njia uliokujia tokea hiyo hiyo kabla sijakuvaa. Mimi na wewe yani sikuitii mwizi na kumudu. Shenzi kabisa, macheleani yote yana nitakushona shona mbwa wewe. Ah, Dad, huu ndo mchumba wangu anataka kunioa.
Mchumba wako? Yani fiancé wako? Mimi nikajua umeniletea mtu akunikatia majani, kumbe fiancé wako. Umemwelezea hali ya maisha yetu?
Ameshaniambia kila kitu, nipo tayari kupambania hiyo hela nitakayoniambia.
Isho. Yaani kumbe kupata hela mpaka upambane kwanza. Labda nikwambie kitu. Mwanangu anaolewa kwa dola 30,000. Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 79,500,000. Kama ninavyokuona tu hapo kupambania tumbo lako tu ni kazi, utaweza kumhudumia princess wangu. Ni msomi, ni engineer, kasomea Paris miaka 2, alikuwa anasoma day, anaenda chuo asubuhi, usiku yupo Tanzania, sijeti ya familia ipo.
Mmesema mahari ni 30,000 ya Marekani. Yaani Tanzania ni shilingi ngapi?
Ni chimilioni 79, sio chingi. Chimilioni 70, yani tuseme ni chimilioni 80.
IST namba A 20. Mwanao ana nini ndani?
Kwanza, sho, unaulizia mtoto wa mwaya tena. Ana tuzo ya msomi bora Tanzania nzima. Alifululiza Tanzania 1 miaka 6, form 1 mpaka form 6. Ana degree ya marketing, ana PhD ya engineering. Wewe una nini ndani humo kama sio damu tu? Yaani masichini bwana. Namtajia mahari, anawaza IST. IST ni gari ya kuweka kwenye malengo. Ile ni gari ya kujificha. Chile chigari cha majambazi. Kanapenya paka kama bajaji. Kiufupi huna sifa ya kumuoa binti yangu.
Mmekuja kunizalilisha. Baba yako asiponyamaza, litanaliamsha dude. Usipanic kwanza, ngoja. Ah, Dad, mapenzi sio pesa.
Aliyekwambia mapenzi sio pesa atakuua mwanangu. Utakula mapenzi.
Pesa kwanza, mapenzi ni hisia. Utapataje hisia una hata hela? Ukikuta masichini ana hisia na ana hela, huyo amekata tamaa, atakufia kitandani, muwache.
Dad, mimi nilitaka kumwombea kazi kwenye kampuni yako ambayo huo mshahara tutagawana naye.
Yo mawe chonka iwe bocho sho. Pesa pesa, masichini ugawane naye. Ya, umefikia umasichini mbaya sana. Yaani ugawane pesa na mtu ambaye akaunti yako tu hela iliyomo unamlisha na kumvalisha huyo sanamu wako miaka 5. Anaoa wanawake 700 kama Suleimani na wote wanakula na kuvaa. Ujue kwa nini nimekuita sanamu wewe? Hauna vigezo vyote ulivyo navyo ni vigezo vya mtu kuwa na hela, ila wewe huna. Kipara unacho, kitambi ndo hicho kidogo kidogo kipo, sijui ni cha magonjwa, sijui ni cha bia. Unapendeza ila unuki, yani ukipendeza alafu unuki. Tafuta hela sana, utanukia mpaka unakufa.
Na mimi nimekuelewa mkwe. Baba mkwe nimekuelewa. Baki na hiyo milioni 80 yako tuone utafika nayo wapi. Kama una hela suka mpunguzie mifupa mwanao. Mtoto amekomaa kama ulimuumba mwenyewe. Mtu kwenye hisia mzito mpaka ulimi. Ana mifupa mpaka kwenye ulimi, alafu unasema mwanao milioni 80. Hii skeleton mimi naipeleka wapi?
Mwanangu unamuita skeleton. Do you know what the meaning of that? Hey, do you know how much I love my daughter?
I don't know why you not, you know. I don't know. I know I don't know it's not lazima. And biashara is kufa. I'm ready to anything.
Sure, that English is coming from where?
From your buttocks.
Yani umekuja kwangu unapumua hewa nzuri. Sisi tunajaribu kupunguza harufu yako, lakini kamera za nyumbani kwangu zote hazikuoni. We masikini wa aina gani mpaka CCTV hazikujui?
Masikini wa kijani eti tajiri. Tajiri unakula. Ukanunua utumbo wenye chakula kuweke, usishike vitu. Kolomboshi kambale mwenye gonolea na suti yao kama maiti katoka kuoa motoni. Tajiri gani unajua kunywa maji? Sio kuwekea tangi tumboni. Kama ukifa unafukiwa wewe ni fuvu tu kama mwanao.
Yeah. Sure. Masikini sasa hivi wana confidence sana. Mishipa inakutoka una hata 50,000. Yaani ukipata kiu cha chigafra, sema mimi na huruma. Sasa nitakupa dola 2,000 ni sawa na milioni 5. Ili ukae mbali na mwanangu.
Milioni 5. Na hapa mbele ya Mungu, haki ya Mungu nasema sitamgusa na hama, na ninapokaa sije kunipata na hiyo hela naenda kupata kiwanja Morogoro au Kibaha, kiwanja chochote cha vumbi, najenga choo, nanunua gari la milioni 2 na hala kwenye gari najisaidia chooni, nyumba ni choo.
Nipe akaunti namba yako ya benki.
Hakuna benki inayojua sura yangu.
Halafu bado wajita kiumbe hai. Yaani unapumua na una kadi ya benki. Mbona matumizi mabaya ya pumzi?
Utanilipa au tutabishana?
Taja namba, taja namba. Taja polepole, taja polepole, una confuse simu yangu.
0692006211.
Mimi si type, anaye type ni Siri. Watu wenye IP ndo wanaelewa, yaani maana yake iPhone. Na simu yangu ipo chumbani, ila inasikia inanasa. Sikia inavyonasa, usiongee kitu, utaivuruga.
0692006211.
Hi Siri. Hey, it's me Kaijage Maximilian Sadirausi utakashobora Mutabingwa Muganzi. I need you to send 10 million in this number 0692006211.
Mwambie jina linakuja Maungwambule Kibati.
Sure. Siri. His name is Maung.
Kichwa kinatunza mahesabu lakini kusoma majina ya ajabu. Maungwambule Kibati.
I think is Maungwambule Kibati. That is his name.
Ndo jina lako. Niligombana na watu wa NIDA wakaninyima namba. Huyo aliyenisajilia line mwenyewe simkumbuki. Nilitukana naye sijui mwaka 2000 na ngapi. Hiyo line naitunza kama roho.
Fedha tayari imeingia, achana na binti yangu.
Hakuna shida, ngoja uone. Sikutaki usinijue. Yaani usinijue kabisa kuanzia leo. Unaniacha kisa milioni 10. Hata wangenipa 200,000 ningekuchoma kisu, ningekuchinja chinja kabisa. Hapa naenda kununua baa nzima na kazi kunne najipongeza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku, katafute nyama uzibie mifupa.